Salome Mwampeta aka Mrs Mbarikiwa Mwakipesile apokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana. Sasa Mrs Mbarikiwa Mwakipesile akawa amemtumia ujumbe huu Bishop Mwamakula. Anaanza kwa kusema hivi: Shalom Bishop Mwamakula. Mimi ni mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kuna ujumbe nimetumiwa na mtu nisiyemjua ukisema kuwa ametuma watu kunitafuta popote. Ujumbe wenyewe ni huu: Amen, uwe makini huko uliko, naambiwa kuwa ana kikundi kilifika kimefika huko kwako. Salome Mwampeta, Mrs Mbarikiwa Mwakipesile, Mbeya, 4 Oktoba 2023. Ndugu wa Tanzania, sisi askofu tumeongea na kwa simu na mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kupitia sauti na maneno yake tumebaini kuwa amechukulia ujumbe huu na taarifa hiyo kama kitisho halisi. Tumemtia moyo kuwa asiogope, lakini pia awe makini kutokana na itifaki na maadili ya kiapo chetu kama askofu. Hatujaweka utambulisho wa jina au majina ya waliotajwa katika ujumbe. Hata hivyo, sisi tunapenda kusema kuwa kama huyu mama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile atadhurika kwa jambo lolote, watu waliotajwa katika ujumbe watabeba dhamana ya uharibifu huo dhidi yake. Wiki iliyopita mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wa Mbeya alihukumiwa na mahakama ya Mbeya kwa kile ilichokiita kuwa ni kuendesha, nadhani kwa nataka kusema kilichoitwa kuwa ni kuendesha ibada za kanisa bila ya kuwa na kibali cha serikali. Jambo hili sasa linapaziwa sauti na kanisa na watetezi wa haki nchini. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni miongoni mwa watu waliopinga sana mkataba wa bandari na mambo mengine yanayopigiwa kelele nchini. Kifungo chake kimetafsiriwa na wengi kama ni njia ya kumfunga mdomo na kumnyamazisha kabisa. Sisi askofu tuliomba mwanasheria wa kutetea haki nchini wakatie rufaa hukumu hiyo, na mchakato huo unaendelea kule Mbeya. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate Askofu Imanus Bandekile Mwamakula, Dar es Salaam, tarehe 4 Oktoba 2023, saa 10 na dakika 18 alasiri. Na maana ni siku ya leo hiyo ambapo hii habari imetoka. Sasa tuzidi tu kumwombea mke wa Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia kuiombea familia pamoja na kikosi kazi cha Injili kwa pamoja.